Mwaka 1898 Peter Deyneka alisafiri kwa meli kutoka Urusi kwenda Nova Scotia. Yeye na familia yake walihifadhi pesa kununua tiketi yake. Mama yake Peter alimfungashia mkate na mboga kwa safari. Hawakuweza kumudu zaidi. Safari hiyo, Peter alitazama madirisha ya chumba cha kulia chakula, akiwaona abiria wakifurahia milo mitamu. Katikati ya safari, mabaharia waligundua kuhusu yeye na wakafanya makubaliano naye. Kama angefanya baadhi ya kazi zao, wangempa chakula kama malipo. Na bila shaka Peter alifurahia mpango huu, na hivi karibuni alikuwa ameanza kufanya kazi kwa bidii. Kama walivyoahidi, alikuwa anapewa chakula mlangoni nyuma ya jikoni kila siku. Haikuwa hadi siku ya mwisho kabisa ya safari ndipo Peter alipogundua ukweli. Chakula cha milo mitatu kwa siku kilikuwa kimejumuishwa kwenye tiketi yake. Angeweza kufurahia kila mlo kwenye chumba cha kulia chakula pamoja na abiria wengine wote. Alikuwa amedanganywa kufanya kazi ili apate chakula ambacho kilikuwa haki yake. Sasa tayari tumegundua kwamba tiketi yetu ya kwenda mbinguni ni bure, lakini wapendwa, mimi naamini kuna Wakristo wengi ambao hawajui kuhusu haki na fursa walizopata pamoja na tiketi yao. Nimezungumza na Wakristo wengi wanaoamini kwamba lazima wafanye kazi kwa bidii ili wabaki ndani ya safina. Nimezungumza na Wakristo wanaojiuliza kama Mungu anaweza kuwatupa nje ya safina kabla hawajafika mbinguni. Wengine wanajiuliza kama Mungu atawaacha au labda atawafanya wafanye kazi zaidi ili wapate ahadi zake njiani. Sasa hebu niwaambie, yeyote anayeelekea bandari ya mbinguni hawezi kutupwa nje ya safina. Wao wako salama milele. Waumini hawahitaji kufanya kazi ili waingie kwenye chumba cha kulia chakula cha ahadi za Mungu pia. Wana tiketi ya kwenda mbinguni ambayo imelipiwa kila kitu. Hiyo ndiyo usalama tulio nao ndani ya Kristo. Na tunaporudi tena kwenye Warumi 8, mara nyingine tena, usalama wa muumini utakuwa ndio mada yetu kuu leo. Hapa katika mistari ya 31 na 32, kwa kweli 33 na 34, Paulo atatoa kanuni tatu kuhusu usalama wa milele wa Mkristo. Hii hapa ni kanuni ya kwanza. Kwa sababu Mungu amekuokoa, hakuna mtu yeyote anayeweza kukuangamiza. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 31, basi tuseme nini juu ya mambo haya? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume nasi? Kwa urahisi kabisa katika muktadha huu, wokovu wako hauwezi kuangamizwa. Inaweza kutiliwa shaka. Kwa kweli, sote tunapambana na shaka mara kwa mara, na ndiyo tunaweza kukatishwa tamaa katika safari yetu. Tiketi yako haikukuhakikishii safari isiyo na dhoruba, lakini inakuhakikishia kufika salama, kufika nyumbani salama siku moja. Shaka na kukatishwa tamaa haviwezi kuharibu wokovu wako. Hakuna mtu, hakuna kanisa, hakuna dini yenye uwezo wa kubatilisha kile ambacho Mungu kwa nguvu zake amekupa. Mtu anaweza kusema, lakini unajua, unaweza kufanya dhambi nyingi sana na unaweza kupotea mbali sana ili kwamba Mungu achukue wokovu wako. Kweli, wacha nikuambie mpendwa, ili Mungu aondoe wokovu wako ingehitaji Mungu ameshindwa. Mungu alikuchagua, kumbuka, tangu milele iliyopita. Alikuita kwake. Alikukomboa. Alikutia muhuri. Tumejifunza kwamba yeye anakaa ndani yako kwa Roho wake Mtakatifu, na ameahidi siku moja kukutukuza mbinguni, na tayari anaona hilo katika wakati uliopita. Kwa hiyo kama hutafika nyumbani mbinguni, Mungu alishindwa katika chaguo lake kuu. Yeye alishindwa katika kusudi lake la ukombozi. Umwagaji damu wa mwanawe, huduma ya Roho wake kukaa ndani haikuwa na nguvu vya kutosha kukuweka muhuri na salama maishani.
Sikiliza, hauingii mbinguni kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Unaingia mbinguni kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwako. Sasa wapo baadhi wanaofikiri Mkristo anaweza kupoteza wokovu wake kwa kutenda dhambi fulani mbaya sana. Sasa vipi kuhusu dhambi ya kujiua kwa mfano? Naam, hiyo kweli ni tendo la dhambi dhidi ya mamlaka ya Mungu muumba wetu. Kuna wengi wanaoamini kwamba dhambi hiyo hasa inaweza kumzuia mtu asiingie mbinguni. Sasa wapendwa, ulipokuja kwa imani ndani ya Kristo, je, Yesu alikusamehe kila dhambi isipokuwa ile ya mwisho utakayoweza kutenda? Je, damu yake iliyomwagika kwa ajili yako ilikuwa ya kutosha kusamehe dhambi zako zote isipokuwa dhambi moja maalumi? Kusema kwamba unaweza kutenda dhambi hadi kiwango ambacho dhabihu ya Yesu haitafunika dhambi zako zote za zamani, za sasa na za baadaye, ni kusema kwamba kifo chake msalabani hakikutosha. Na hiyo inamaanisha kwamba hakulipia tiketi yako kikamilifu, sivyo? Nadhani utahitaji kufanya kazi kidogo. Itabidi uongeze kidogo bei ya wokovu ili usamehewe na uingie mbinguni. Sasa hebu niwaambie, hiyo si injili ya Kristo. Hiyo ndiyo dini ya matendo. Uhakikisho hautokani na kutenda dhambi kidogo. Unatokana na Yesu kulipia kila dhambi. Nimesikia watu wakiniambia miaka mingi, lakini Stephen, subiri kidogo. Labda Mkristo anaweza kuchagua kurudisha zawadi ya wokovu, labda kuirudisha kwa Mungu, unajua, kama vile ile sweta uliopata Krismasi ambayo usingependa kuonekana nayo hadharani. Mbali na hilo, walikuwa wanafikiria nini kukupa wakati unahitaji kubwa zaidi, haswa baada ya chakula cha jioni cha Krismasi? Si je, watu hawawezi kurudisha wokovu wao kama sweta? Naam, ngoja nikuambie, yeyote anayetaka kukabidhi wokovu wake na kubadilisha kwa kitu kinachomfaa zaidi, kitu ambacho watakuwa wamestareheshwa nacho, unaweza kuwa na uhakika kwamba hakuwahi kupata wokovu kwa kuanzia. Kama hutaki Yesu, kama hutaki msamaha wake, kama hutaki neno lake, kama hutaki Roho wake akae ndani yako, kama hutaki wokovu, hiyo haimaanishi unaweza kurudisha. Inamaanisha hukuwahi kuwa nao tangu mwanzo. Mtume Yohana alikuwa akiwafikiria watu kama hawa alipokuwa anaandika katika 1 Yohana saa 2:19, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wetu. Maana kama wangalikuwa wetu, wangalisalia pamoja nasi, lakini walitoka ili dhahiri kwamba wote si wetu. Nadhani unaweza kusema walikuwa wakikiri Ukristo, lakini hawakuwa na Kristo kweli mioyoni mwao. Sasa hapa kuna kanuni ya pili. Kwa sababu Mungu amekusamehe, hakuna mtu yeyote anayeweza kukushitaki. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 33, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Sasa shetani anaweza kunong'oneza sikioni mwako, unajua, Yesu alikufa kwa ajili yako, lakini angalia tu ulivyo. Ustahili Bwana. Ustahili wokovu. Ustahili kwenda mbinguni. Naam, Paulo anatumia lugha ya kisheria hapa. Ni nani atakayeleta mashtaka dhidi yako? Maneno haya yanahusu kumkamata mtu na kumfikisha mtu huyo mbele ya hakimu, kumpeleka mtu mahakamani kujibu mashtaka. Je, mashtaka ni kweli? Ndiyo, na sisi bado ni wenye dhambi. Hatustahili kusamehewa. Lakini ngoja. Paulo anaongeza kifungu hiki kidogo mwishoni mwa mstari wa 33. Mungu ndiye anayehesabia haki. Kwa maneno mengine, hakimu wa ulimwengu wote mzima amekutangaza kuwa mwenye haki, mwenye haki. Hiyo ina maana kuwa huru kutokana na adhabu ya uhalifu wako. Na hapa ni uhakika.
Ikiwa Mungu amekutangaza kuwa mwenye haki, hakuna mahakama kuu kuliko Mungu. Hapo pale hakuna mahakama kuu zaidi ya kutengua uamuzi wake. Kesi yako imefungwa milele na hukumu yake haiwezi kubatilishwa. Hiyo inamaanisha uko salama kupitia imani katika Kristo milele. Sasa kuna kanuni moja zaidi ningependa kuonyesha. Hii hapa, kwa sababu Yesu amekukomboa, hakuna mtu yeyote anayeweza kukuhukumu. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 34, ni nani atakaye hukumu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Zaidi ya hayo, ndiye aliyefufuka, aliye mkono wa kuume wa Mungu, ambaye kwa kweli anatuombea. Kile ambacho Paulo anasema hapa ni kwamba mtu pekee ambaye angeweza kukushtaki mahakamani ni Yesu Kristo, lakini kama umeamini ndani yake kama Mwokozi wako, yeye si mshtaki wako tena. Yeye ni mtetezi wako. Hatakutupa wala kukushutumu kwa sababu tayari amekuokoa. Kwa hiyo wapendwa, hapa ndipo hoja ilipo. Furahia safari. Tiketi yako imelipiwa kikamilifu. Unaweza kuingia kwenye chumba cha kulia chakula na kufurahia baraka za Mungu. Unaweza kusafiri salama hadi kwenye nyumba yako ya milele kwa sababu uko chini ya ulinzi na ahadi na utoaji wa Mungu, na utafika salama nyumbani siku moja mbinguni. Naam, hata wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.